Kuna muda unafika tunakosa imani kwa sababu wao wanatulazimisha. Kama walipigiwa kura na wanachama, maanake wanachama walikuwa na imani nao, sababu ndio kitu ambacho wanajificha. Lakini kile mlichotuahidi wakati wa kuomba kura hamjafulfill zile ahadi zenu. Kwa hiyo hawajafika hata robo ya kile ambacho walituahidi, hawajafanya. Lakini kwa namna ya uendeshaji wao ulivyo sasa hivi na aina ya uongozi wao, tunaomba kwa herufi kubwa kabisa tuseme tunakosa imani nao. Pamoja na kwamba tumetoa nafasi ya kuwaomba tukae nao meza. Yaani wanachama wamewachagua, ndio mabosi zao, wanatakiwa kauli moja tu wasikilize. Wanasahau au labda kwa sababu wana interest binafsi. Nimesikia mwenyekiti anasema yeye hawezi kujiuzuru, hearsay. Anasema hawezi kujiuzuru kwa sababu anategemea kugombea wa mwakani. Kwa hiyo atakapo kienda jimboni kuomba kura watasema kwamba ulishindwa kuiongoza Simba, unawezaje kutuongoza kwenye jimbo? Yaani huyo ni kiongozi mwenye akili timamu, anatoa sababu ya msingi ya kushindwa kujiuzuru baada ya kushindwa kuwajibika. Ni ili anakotegemea kwenda kuhamishia uozo wake wampe imani. Hajui kama anazidi kuharibu. Ilikuwa rahisi sana kuwaambia wanajimbo baada ya kuongoza sehemu fulani kuona mambo hayaendi vizuri, nili step down. Aliwahi kujiuzuru Edward Lowassa, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivi nafasi ya Mangungu ni kubwa kuliko nafasi ya waziri mkuu? Lakini hawezi kujiuzuru kwa sababu anaogopa akienda kugombea ubunge mwakani ataonekana alishindwa. Lakini records zipo, ameshindwa. Kwa hiyo kama anahisi hawezi kujirekebisha, kama anahisi hawezi kukaa meza moja na wanachama, atupishe. Tutatangaza au wanachama kwa mara nyingine kwa mujibu wa katiba wataweka mwenyekiti wa mpito. Mbona alijiuzuru Swedi Mkwabi? Tena Mkwabi alijiuzuru wakati timu inafanya vizuri. Na sio kwa sababu alijiuzuru kwa sababu timu imefanya vibaya. Alijiuzuru kwa sababu ya personal issues. Lakini akaona hizi personal zinaweza zikaleta athari kwenye klabu yetu, akaamua kuwajibika, akatoka, akaacha klabu ikiwa inafanya vizuri. Yeye Mangungu anaona shida gani kujiuzuru? Kuna nini pale kwenye kile kiti ambacho anaking'ang'ania? Sisi hatujasema tunakosa imani naye, lakini matendo yake yanatufanya tukose imani naye.
Jibi ulizungumza kuhusiana na issue ya mwekezaji kwa maana ya Mo Dewji. Nikirifaa press conference iliyofanyika pale Gombina kwa wajumbe wenu Isa Masudi na wenzake walizungumza kuwaaminisha wana Simba kwamba upande wa mwekezaji ndio wenye matatizo kuanzia usajili, Mo alidai fedha zake, maboksa Mchita na kadhalika, lakini wao shida upande wa mwekezaji ndio una matatizo.
Wahuni. Matatizo.
Na umezungumzia issue ya mwekezaji. Mwekezaji naye amefanya uteuzi na amerejesha tena uteuzi, yani aliteua watu walijiuzuru na amewarudisha. Bado naamini kauli anazungumza Masudi CPA kwamba upande wa mwekezaji una matatizo na ndio umesababisha mpaka Simba leo hii kwenda kucheza kushika nafasi ya tatu kwenye ligi kuu.
Kwani waliotuaminisha kwamba Mo hela na ametoa bilioni 20 ni nani? Si nimetaja mpaka tarehe hapo. Yaani yule Isa Masudi anajibiwa na clip. Yaani yule alirushiwa clip zake zote mbili. Karushiwa clip ya tarehe 23 mwezi wa 8 2003 ambaye ndio yeye alikuwa anaongea na waandishi wa habari anawaaminisha watu kwamba Mo ameweka bilioni 20 na clip ya bilioni 20 Mangungu ndo ameipokea ile nini? Ile nini undi. Mangungu akiwepo waziri wa mchezo, viongozi wa serikali, walikuwepo. Si umeelewa? Lakini mwisho wa siku huyo huyo tena anarudi anakwambia kwamba Mo hajafanya nini? Hajaweka hela. Yaani kikubwa waache mchezo na bosi wetu. Hivi vilabu vyote unavyoviona hivi, hakuna hata klabu kimoja sasa hivi kisichomtamani Mo. Alafu mpira sasa hivi umehamia kwenye trademark. Yaani ondoa sasa hivi ile utani wa Simba na Yanga, sasa hivi kuna ushabiki wa kuna wa kibiashara. Yaani sasa hivi huku kuna GSM, huku kuna Mo. Kwa hiyo hapa kuna brand zinafanya nini? Zinavutana. Watu wanataka huyu atoe, watu waingie huku. Washaona utamu wa Simba. Umeelewa? Simba ni timu ambayo ina uwezo wa kutengeneza mileage kubwa. Umeelewa? Yaani wewe ukishapachika kitu chako kwenye nembo ya Simba, ina maana tayari kile kitu ndani ya siku mbili tatu tayari kinafanya nini? Kina rise up. Kwa hiyo kuna watu wapo nje wanaitaka sasa hivi Simba.
Ndio anamtaka huyu aliyokuwa ndani atoke. Sasa hilo sisi tushalistukia. Kwa sababu sisi tunachojiuliza, sisi tulikaa 15 kurudi nyuma huko. Tumekaa sisi bila nini? Bila boss. Timu mpaka ikawa inaomba chapati, ile Kaduguda anakuja kwenye media anaongea, timu inaomba chapati, yuko Morogoro inakula chapati na maandazi. Umeelewa? Au hamkusikia hii kauli ya Kaduguda? Ina maana hawa watu walikuwa wapi? Walikuwa waioni Simba. Yaani wewe ndugu yangu wewe, mtu akupe viungo vyote utengeneze chakula, ushapika chakula tayari, unataka upakue ule, anakwambia anakunyang'anya ile juu, utakubali? Utakubali? Ndio sasa na Mo 15 16 anakuja anawaambia friend of Simba, sasa hivi timu tunatakiwa tuiendeshe kwa mtindo huu, timu hii ishashindeni. Tunaendesha kwa mtindo upi? Ndo anaanzisha uwekezaji. Huyo GSM mwenyewe pasipokuwa na Mo kuanzisha swala la uwekezaji Tanzania hii, angeipenda Yanga ile, angekuja kuwekeza Yanga. Si alikuwa na majimaji huko Songea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatengenezwa ili kudondosha brand ya nini ya Mo, kwa sababu wanajua ili brand ya Mo ishuke, maana yake Simba ishuke. Na ndio maana unaona mambo yote haya yanafanyika yanaendelea. Kuna vitu vya msingi viongozi wetu wanatakiwa wavizungumzie na wavisimamie. Kwa mfano, Babla yeye alisimamia swala la mwekezaji aje kufanya nini?
Transparency.
Kuidhamini ligi, awe mwekezaji mwenza. Lile swala baba si alisimamia likashindikana. Leo hii kuna mwekezaji mmoja, kuna mdhamini mmoja anadhamini vilabu 6, lakini viongozi wa Simba wako kimya. Fanya masiala hapa hata miaka 10 Yanga anachukua. Umeelewa? Yaani mdhamini mmoja anaifadhili Yanga na anaidhamini, anadhamini Namungo, anadhamini Coast, anadhamini EF, anadhamini sasa hivi na Pamba nayo. Umeelewa? Sasa wewe mpiga mahesabu, kuna timu 7 hapa, 7 mara 6 ngapi? Pointi 42 hapa. Kuna ligi nchi. Kuna vitu vya msingi vya kusimamia na nyinyi mtakuwa mviongelee, lakini nyinyi waandishi wa habari vitu vya msingi haviongelee, mmeng'ang'ania migogoro ya Simba. Umeelewa? Lakini vitu vya msingi, yani hivi ndio vitu vinaweza vikakupa wewe credit, vinaweza vikakutia jela, lakini vitakupa credit waandishi wote waliokuwa bora. Angalia historia zao, wamekaa jela, wamekoswakoswa kuuliwa, wamekoswakoswa na mabunduki. Kinanua leo. Usifikiri mpaka mtu anaitwa bwana huyu mwandishi bora eti wa michezo au mwandishi bora wa siasa. Sio mchezo. Mnatakiwa muhoji hivi vitu. Mshawahi kuhoji nyie hata siku moja? Si niliongea mimi kwamba mdhamini mlikiona hichi. Wewe unaweza ukanipa, nani anaweza akanipa hapa? Nchi moja, yani mdhamini mmoja anadhamini vilabu zaidi ya 6 kwenye ligi zote duniani. Hem nipe. Fly Emirates Uingereza ana timu ngapi? Etihad ana timu ngapi? Hivi ndio vitu vya msingi sasa vya kujadili, lakini watu wameng'ang'ania tu Mo aweke hela, Mo anaweka hela, Mo aweke hela. Yaani cha msingi sisi tunachokiongea ndio kile kitakachosababisha tusipige kelele na Mo, wala Yanga wasipige kelele na GSM. Wafungulie wanachama, kwa sababu mwanachama mmoja 30,000 hivi una wanachama milioni 1, una shilingi ngapi kwa mwaka? Bilioni 30. Unaja kupiga kelele Mo hajaweka bilioni 20. Hisa ijulikane Simba ina hisa ngapi? Wachukue soko la hisa ni shilingi 1000 Tanzania, wachukue thamani ya timu wagawanye, tupate hisa milioni 40 za Simba, kila hisa moja inauzwa shilingi ngapi?
Shilingi ngapi?
Wauze hisa. Hivi ukishauza hisa, umeuza hisa, hisa moja umeuza mfano 10,000, umeuza hisa milioni 1, una bilioni ngapi? Bilioni 100. Hivi unaja kuhangaika na nani, sio kaeka hela, nani hajaweka hela? Utapiga kelele wewe la boxer sio la mchichi. Huku wanachama wamefungia, hawataki kusajili wanachama wapi. Leo Katumbi anatoka na TP Mazembe anakuja Yanga, anakuja kujifunza mfumo wa kupata wanachama. Mnapataje wanachama? Leo wewe una wanachama wanataka kununua kadi za wanachama, wewe huwataki. Hivi ndio vitu vya msingi wanatakiwa wao watuambie. Umeelewa? Yaani kuna vitu vingi sana mnatakiwa muoji. Haya leo angalia, mimi nilikuwa naongea watu wakawa wanasema, ah, wewe unaongea tu uwekezaji sijui nini. Niliwaambia Simba viongozi watakuwa watuambie nani aliyokwamisha huu mchakato. Umeona FCC wamejibu? Hakuna ninachoongea mimi, bungeni wanajibu, FCC juzi Radio 1 wamejibu.
Wamejibu.
Hawakujibu FCC, hawakunijibu FCC. Niliwaambia kama serikali mnakwamisha michakato yetu, tuelezeni mnaipeleka wapi hii timu. FCC wametoka wamejibu, wamesema sio sisi. Wameshindwa tu kutaja jina, bwana wewe GB sio sisi. Wameshindwa kunijibu mimi, wamejibu.
Lakini kwa kujibu swali lako pia, swali lako la msingi lilikuwa ni nani ana shida kati ya klabu na kwa mwekezaji. Nadhani umeshaona kwamba shida iko wapi. Kwa sababu kama ni kwa mwekezaji, watu waliwajibika wakajiuzuru. Kwetu tumebaki tilalila. Kwa hiyo kwenye shida sio upande wa mwekezaji. Sisi ndio wenye shida.
Bosi hawagi na shida.
Na sio hawagi na shida kwa sababu ni bosi kwamba anafagiliwa uchawa. Hapana, hana shida kweli. Hajakuwa na shida kweli, lakini Waliopelekea timu yetu kufika ilipofika ni uongozi wetu wa klabu ambao ni upande wa 51. Ameongea vitu vingi sana GBA. Lakini sisi asilimia yetu 51 inafanya kazi gani? Mbona tuko bize kulalamikia asilimia 49 tu? Hii asilimia 51 kazi yake ni nini? Alafu mwenyekiti alisema atasajili yeye kwa kutoa hela yake na michango ya wanachama.
Kwa kutoa hela yake.
Sisi ambao wapanda daladala tena twende tukachangie tena kusajili. Sisi wahuni tukachangie naye tena kusajili.
Wahuni. Kwa hiyo kuna mwanachama anaweza akasajili mchezaji.
Sio kweli.
Yanga wamepiga kelele huo sasa hivi mwezi.
Klabu ya Simba
Aziz Ki yule pale. Wewe bilioni 1 hafiki mchezo, bilioni 1.
wenzetu mmeona wamezuiwa kusajili. Wanadaiwa milioni 800 na ngapi? 860. Nani Yanga wamesimamishwa kusajili kwa sababu ya milioni 860. Tumeshuka, lakini Simba haina deni. Wanataka kusema mwenyekiti ndo alilipa au ndo hizo hizo hela za kununulia mchicha na boxer ndo zimefanya hatudaiwe, au wana mwekezaji mwingine ambaye anawapa kwa nyuma. Kuna vitu, yani you don't need to have a PhD kufikiria hivyo vitu. Ni akili ya kuzaliwa tu. Uongozi wetu wa klabu ya Simba kwa herufi kubwa una matatizo, na tunaomba uongozi wetu uwajibike kwa matatizo yao. Waache kudondoshea jumba bovu kwa watu. Kuna swali? Na.